Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na tupo katika somo la walioharamishwa kuolewa kwa muda tu, na itakuwa ni sehemu ya pili. Ndugu zangu Waislamu, miongoni vile vile mwa wale ambao ni haramu kuwaoa kwa muda ni mwanamke almutallaqatu thalatha, ni mwanamke ambaye kaachwa talaka tatu ukamuoa wewe, ima aliyomwacha akamuoa tena baadaye, hii itafaa ikiwa atamwacha talaka tatu kwa nia yake mwenyewe, kisha baadaye akaolewa tena, ikawa tena ziwajan akhar kwa mwanamume mwingine, zoju akhar, ziwajan sahiha, kwa ndoa ile kwa sahihi. Wadakhala biha dukhulan haqiqiyan, kisha akamwingilia kwa hakika kabisa. Thumma faraqaha hadha al-akhar, kisha akatengana naye yule ambaye mume wa pili, na akamaliza eda. Hapo tena yule mwanamume wa mwanzo kabisa aliyemwacha mkewe talaka tatu anaweza kamuoa. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema, fa in talaqaha, kama tamwacha talaka tatu, fala tahillu lahu, hatakuwa tena ni halali kwa huyo mwanamume, min ba'd, baada ya kumwacha talaka hizo tatu, mpaka wakati gani? Hatta tankiha zawjan ghairaha, mpaka atakapoolewa na mwanamke na mwanamume mwingine. Naam, kwa hivyo hivyo ndivyo Qur'ani inavyofafanua na kubainisha. Kwa hivyo vile vile yule ambaye atakayemuoa mwanamke ambaye kashaacha talaka tatu, basi atapaswa kwanza vile vile na yeye ahakikishe na ameshamaliza hizo talaka tatu zimetimia sawa sawa, na amekaa huyo mwanamke eda yake, shafahamu, ikiwa ni kufuliwa au kwa njia yote ile. Tena baadaye anaweza akaolewa na mwanamume mwingine baadaye ambaye siye yule aliyemuoa mwanzo. Ikiwa yule ambaye ataka kumuoa, basi baada ya kumaliza talaka tatu anaweza akaenda kaposa akamuoa. Ama yule ambaye atakayemuoa tena mwanamke huyo, na yeye alikuwa kashamuoa akamwacha talaka tatu, basi mpaka aolewe na mwanamume mwingine na mwingilie na akae kwenye eda ndio amuoe tena. Wallahu a'lamu wa ahkam.